Thank you, my people. Good morning, good afternoon, good night for those people who are experiencing night as per now. Nashukuru Mungu leo at least sijatoka kwa ofisi, nimekuwa hapa kwa sababu wakati ambapo niliwapatia ile update ya asubuhi, there is somebody ambaye aliweza kunipigia na alitaka kuniona sana kwa sababu ya hiyo nini ambayo niliweza kuguzia, na akanielezea, ikabidi leo, kwa sababu mimi nakuanga mtu wa field, sikangi kwa ofisi most of the time. Juu mimi I'm not meant for offices, mimi ni mtu wa field. So aliponipigia akaniambia natoka Machakos, nikasema si Machakos ni mbali hata kama, but kwa sababu nilijitoa kufanya kazi for the public, nikasema wacha akuje nisikie kile ambacho anataka kuniambia. So amefika na moja kwa moja, kwa sababu ya security purposes nimesema nisimweke kwa kamera. Mtakuwa mnaona tu kisogo yake hapo, ni kisogo tu mtakuwa mnaona, lakini uso sitaonyeshana kwa sababu ya security purposes. Juu I don't know ni nini anataka kuniambia na nimemwona ni mtu genuine, so nataka pia nyinyi mafans mkaweze kusikia na mjudge for yourself na mniambie. So kabla sijapoteza muda, najua unanijua kwa sababu you are following me. Mimi ni Officer Dennis and mimi ni mfanyikazi wa umma. So wakati ambapo ulinipigia ukaniambia kwamba ungependa kuniongelesha kwa sababu you are concerned about the names ambazo nilikuwa nimemention kwa hiyo video yangu, ni jina gani ambacho ulikuwa nayo na haja sana, dadangu? Ni jina nani ilifanya ukapiga simu ukakuwa na haja sana?
Ngetich Tanui.
Kipngetich Tanui. Okay, kwanza hebu tuambie majina yako ni nani?
Naitwa Florence Musyoka. Natoka Machakos.
Okay.
Mimi ni mama ya mtoto mmoja. Na bwana wangu amepotea karibu miezi 6 sasa. So nimekuwa nikimtafuta, namtafuta sana hapatikani. Lakini kuna video yako niliona umetaja huyo Tanui. Nikikumbuka before atoke kwa nyumba hiyo wakati, mtu wa mwisho alimpigia simu ni huyo Tanui.
Kipngetich Tanui.
So tangu hiyo siku sijai muona, nimemtafuta sana. Na nikienda police station wananiambia nitoe tu pesa na wanisaidie. Na nimefika mwisho, mimi kitu nataka kuona, afadhali nione mwili yake kama amekufa ama kama ameshikwa tujue ako wapi.
So si majina huwa yanafanana, si labda huyu Kipngetich Kirui ama mwenye Tanui mwenye ninazungumzia, labda sio huyu mwenye alipigia bwana yako, ama unaona ni kana kwamba kazi hizo vitu zenye nilisema zikifanyika inawezekana bwana yako pia alihusika.
Inawezekana kwa sababu sikuwahi jua kazi anafanya. Alikuwa anasema tu anaenda kazi, lakini alikuwa anatoka mausiku usiku. Alafu alikuwa anapenda kupigiwa sana na madaktari, anakwambia daktari fulani amenipigia naenda kazi. Na yeye hakuwa daktari.
Hakuwa daktari.
Sasa hapo ndio nashindwa ilikuwaje. But venye ulitaja huyo Kipngetich, nikakumbuka yeye ndiye alikuwa mtu wa mwisho. Inaweza kuwa si yeye ama inaweza kuwa ni yeye, lakini kulingana na venye uliongea, mi nashuku tu ni yeye.
Umewahi enda mochari yoyote?
Nimetembea mochari nyingi, lakini sijampata bado.
Kwa hivyo mlikuwa mnaishi tu Machakos na yeye ama?
Hapana, Machakos ni kwetu, nilirudi kwetu, tulikuwa tunakaa Nairobi. So huku Nairobi tulikuwa tunaishi kwa single room. So mi nilifungiwa nyumba baada ya kukaa karibu miezi 3 sijalipa. Maisha ikakuwa ngumu, nikafungiwa nyumba, wakachukua vitu wakauza. So hakuna kitu nilipata kutoka hapo juu after kufungiwa nyumba niliamua kwenda kwetu. Unajua mtu anakimbilianga kwao kukiwa na shida. So niliamua kwenda kwetu. Yeah.
So pole kwa hilo. Na so roho yako unaona huyu Kipngetich ni kana kwamba alihusika, na umewahi tafuta huyu Kipngetich popote?
Unajua ukitafuta mtu huwezi sema reason. Kuna wenye pia huwezi ambia reason kwa sababu wataanza kufikiria vibaya. Unajua wakati mtu ako na shida kuna kuanga na more speculations zingine nyingi. So kwa hivyo mimi nimemtafuta sana, namba yenye nilikuwa namtafuta nayo niko mteja mpaka wa leo, ya ile yenye nilikutumia. So kwa hivyo sijaipata. Sasa sijui kama ni yeye, but according kwa hiyo video vile uliongea na feel tu ni yeye.
Na so unamaanisha umeniambia kwamba haujui kazi ambayo bwanako alikuwa anafanya.
Hapana, sikuwa najua anafanya kazi gani kwa sababu kwa muda mwingi alikuwa anapigiwa, anasema anaenda kazi. Unapata kuna madaktari wanampigia na asemi ni wapi. So, mi nilikuwa nasikia tu akitaja majina. So sikuwa najua ni daktari yupi na sikuwa najua anafanya kazi gani.
Na kunaye wakati wote amewahi tembelewa labda na rafiki ukiwa kwa nyumba, kitu kama hiyo?
Marafiki zake mi siwajui. Ni ule mtu alikuwa introvert. Ule mtu hana marafiki. But unapata anaongea na simu sana, so sikuwa najua. Alafu simu yake alikuwa ameweka password mingi.
Pole kwa hilo. Mtoto wako sahii ana miaka ngapi?
Mtoto wangu ana miaka 8.
Ako class?
Sahii ako grade 3.
Na anaenda shule?
Eh, sahii najaribu jaribu aende shule, lakini unapata zile vitu zenye za shule zenye zilikuwa kwa nyumba sijui mahali zilipelekwa, so niko na struggles kabisa. So unapata hata fee kupata ni ngumu kwa sababu kwa sahii sina kazi. So ni kujaribu jaribu tu.
Ako private ama public pia siku hizi nalipwa?
Nimempeleka private kwa sababu alikuwa private. Unajua mtoto ukimpeleka public school wanataka transfer letter. Na hiyo transfer letter sina. So najaribu jaribu nikipata kidogo kufanyia watu kazi, kufua.
Na si ungeenda hiyo private school ikuandikie transfer letter na umpeleke public, kwa sababu sio ni burden?
Hawezi nipea transfer letter juu nilibaki na fee balance.
Na pesa ngapi?
17,000.
Oh. Okay. Kwa sababu I think kitu ingekuwa ni ya kwamba atafutiwe hiyo transfer letter na aende public school, hiyo at least itakurahisishia mambo. So hakuna siku yoyote ambapo umewahi ona hata kwa picha, unajua sura ya huyu Kipngetich? Tuseme kwa mfano, umewahi muona kwa picha anywhere ya kwamba nikikuonyesha kama unajua huyu mtu unaweza mtaja na useme huyu ndio huyo Kipngetich?
Hapana, sijui sura yake.
Sijui sura yake. Bwanako alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Wambua.
Wambua nani?
Evans.
Evans Wambua.
Evans Wambua.
Eh.
So umesema amepotea 6 months now.
Eh.
The last person kumpigia alikuwa anaitwa Kipngetich.
Yes, Tanui.
Kipngetich Tanui. Okay. Alafu unasema bwanako alikuwa anapigiwa na madaktari sana.
Mm.
So wakati nilizungumzia mambo ya ulanguzi wa binadamu ukaona tu inaweza kuwa ni huyo.
Eh, kwa sababu kupigiwa na madaktari sana na wewe si mgonjwa. Nilikuwa nashuku lakini sikuwa najua. Sasa maybe nikimpata ndio nitajua ukweli uko wapi.
Na sasa mbona una okay, najua uko na machungu ndio, najua ni shida na because sasa kama hujui huyu Kipngetich, mimi ninahitaji mtu ambaye anaweza mspot na kumuona naseme huyu ndio Kipngetich, but nitadili na kesi yako. Na so first of all ningependelea kujua venye una survive because imeniguza sana. Sana sana huyo mtoto wako mdogo huyo anafaa aende shule, na kama inawezekana, acha tu nitaongea na marafiki zangu wengine. Ni vile tu mimi sijapata mshahara, sisi tunaanza kulipwa tarehe 28, tarehe 28 kuendelea hapo mpaka tarehe 5. So najua utaniwachia namba yako, at least yenye nitapata, hata kama nitapata nusu yake, nitaongea pia na mabeshte wangu kama naweza pata hiyo 17,000 uende ulipie huyu mtoto, uchukue document zake, umtransfer kwa public school. Kwa sababu mi nikikwambia ati nitakuwa nalipa ama naweza simama nikulipie hiyo fee, nitakuwa nimekudanganya juu pesa ninazozipata ni kidogo sana, hata mimi hazinitoshi. So I'll try my level best nione kama naweza pata hiyo pesa, niongee na some of my colleagues here. Nitawaelezea your situation. Anyway, it is so bitter kwamba huwezi pata bwana yako na umemtafuta mpaka, ni vibaya sana. Wakati mwingine unatafuta mtu mwenye ako hai na unamtafuta kwa mochari. So let me just try my level best, nitakupigia. So saa hii unarudi mpaka Machakos?
Eh, kwa sasa narudi mpaka Machakos.
Utafika saa ngapi? Na saa hii already ni 5, inaelekea 5:30.
Tafika tu. Bora at least nimetimiza kitu ya maana. Unajua niliomba jirani fare ndio nifike huku kukuona.
Na kuna kurudi?
Sina ya kurudi.
Hey.
Nimebaki na 200 tu.
Na Machakos, kwenda Machakos ni pesa ngapi?
400.
400. Hiyo ukipea 400 utakuwa umefika kabisa.
Na nitakuwa nimefika. Ndio pia siwezi rudi nyumbani mkono tupu. Mwenye niliachia mtoto nilimwambia naenda kazi.
Au ulimdanganya unaenda kazi?
Eh.
So anafaa pia umlipe.
Kitu.
Hiyo naye ni pesa kidogo naweza nikakutafutia. Hiyo naweza nikakutafutia nikupatia, hata kama nikikupatia 1,000 sitakutosha.
Hakika itanitosha, utakuwa umenisaidia kabisa. Utakuwa umenisaidia kabisa kabisa.
Sawa sawa. Acha nitajaribu juu chini ni trace whereabouts za Evans na nijue link yake na huyu Tanui iko wapi, alafu nitakwambia, kwa sababu huyo jamaa ni mtu ambaye ako kwa list yangu, ninamuinvestigate kwa mambo machache ya human trafficking.
Specific organs zenye zilikuwa zinauzwa wakiwa na jamaa mwingine pia ni OCS. Yeah, so those are some of the investigations that I'm doing. Na nashukuru sana umenifikia kwa wakati, umenifikia kwa muda mzuri. So let me try and investigate, lakini nikipata link yake na bwana yako nitakuelezea. So usijali, na mimi naomba sana tumpate akiwa hai, kwa sababu naona wewe bado ni msichana mdogo, mtoto bado ni mdogo, unahitaji bwana. So wacha tuombe Mungu tupate ya kwamba ako hai na ni mtu ambaye, na tuambie kinagaubaga kama amekuwa linked na huyu Tanui ambaye nazungumza naye. So we'll see on what to do. So wewe usijali, na ninajua ya kwamba yote itakuwa sawa. So kwa sababu umeniambia hili, sasa itabidi nianze, kwa sababu kuna watu huwa wanapotea ndio, na unapata kwamba hawapatikani, but kwa saa hii sasa vile ambapo umeniambia, I will struggle and I'll see on what to do. So wacha ni utaningoja tu hapa, mimi nitoke pale nje, alafu nikutolee hiyo pesa ambayo niko nayo, nikupatie urudi nayo sehemu za Machakos.
Nitashukuru. Nitashukuru kabisa.
Na uzidi katika maombi sana. Huwa unaomba kweli?
Eh, naomba.
Umeokoka?
Nimeokoka, napenda Mungu kabisa.
Unaenda kanisa gani?
Naenda SDA.
Wewe ni MSDA. WSDA najua ni watu wanapenda Mungu sana na ni watu pia wanapenda sheria, kufuata sheria za Mungu, na hiyo ni vizuri. Endelea tu katika maombi dada yangu, na ukuwe na tumaini jinsi ambavyo umeleta hiyo kesi hapa, nitajaribu kuishughulikia na feel free anytime kunipigia simu. Wakati ambapo kuna changamoto yote, kama nitakuwa naweza isolve kabla tupate sehemu na najua nitasolve. Nikiwa na 100 nitakupatia, nikiwa na 200 nitakupatia. So kile ambacho ni muhimu ni huyu mtoto aende shule. So wacha mimi nikilipwa tu mshahara wangu hivi 17,000, although nikikupatia 17,000 hiyo ni kama nitakuwa nimekupatia mshahara wangu wote, but still mimi nitahakikisha kwamba juu future ambayo tunaangalia hapa ni ya mtoto. Nitahakikisha kwamba nimekupa kile ambacho kipo na ufanye nini, uende ulipe kwa hiyo private school, alafu uchukue documents za mtoto umpeleke public school. Hiyo at least itakusaidia. Sawa sawa. Wacha niende nikutolee hiyo pesa alafu ndio ukaweze.
Alafu nilikuwa naomba hivi, ikiwezekana unifungulie kabiashara hivi, at least hiyo itaweza kunisustain. Nisiwategemee pia sana. Unajua kila mtu ako na shughuli zake. So mi naomba tu mnifungulie kabiashara, hata kama ni kakuuza nguo za mitumba, nitafurahia. Hiyo itanisaidia kusustain huyu mtoto nisiwategemee sana nikingoja
Hiyo ni ombi nzuri, hiyo ni ombi nzuri.
hiyo solution.
Wacha tu nitaongea na my fellow workmates, nitakuambia.
Sawa sawa.
Kama we ni mtu ambaye unawezana biashara, haina shida, we usijali, although sasa hiyo sasa ni ile ya kando, ile ya moyo sasa. Kwa sababu sasa umejua pia nikihusisha hawa watu kwa vitu zingine, but nitaongea na my colleagues, hawa workmates wangu, ninajua kwamba wanaweza wakaingilia kati. Kwa sababu kufungua biashara unaweza hata anza na 5,000, hata na 10,000, na ikiwa we ni mtu wa kujisimamia na unajua kile unafanya, hiyo biashara itazaa na itaweza kukusustain, si ndio?
Nitashukuru.
Yeah, so I think hiyo tutaweza, nitaiangalia na nitaongea na wao nione venye itakuwa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Haya, wacha nikuchukulie hiyo pesa, wewe ningoja tu.
Kuchukulia hiyo pesa ya hapa nje, nitoe kwa M-Pesa alafu nikuletee. Haya.